Crazy Rocket now available on PMBet.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa niaba ya wachezaji, tuko vizuri, tumesafiri salama kutoka Babati mpaka Dar es Salaam. Tunamshukuru kweli Mwenyezi Mungu. Kwa niaba ya sisi wachezaji tunajua tunaenda kucheza mchezo mgumu dhidi ya Yanga. Ni timu nzuri, ni timu ambayo ina wachezaji wazuri. Lakini kwa upande wetu sisi Fountain Gate, kwa niaba ya wachezaji tumepewa mbinu na walimu ya kuweza kuikabili Yanga. Tunajua itakuwa ni mechi ngumu. Tunajua kwamba tunafanya makosa ambayo kuna muda yanagharimu timu, lakini pia sisi kama wachezaji kuna muda tunakaa wenyewe kuweza kujutia yale makosa ambayo tunayafanya ambayo yanagharimu timu, hasa ambayo tumefungwa na timu ambazo ni madaraja ya kati. Tunaenda kucheza na Yanga ambayo ni timu ambayo iko daraja la juu. Tunajua uzuri wao. Tukifanya makosa yale yale watatuadhibu. Kama unaweza kufanya makosa mawili, basi katika makosa mawili wanaweza kukuadhibu makosa yote mawili. Kwa hiyo tuna tahadhari kubwa sana kwa ajili ya kupunguza makosa sisi wachezaji, ili tusiwape wapinzani wetu ambao ni Yanga Afrika. Nafanya mazuri hakukosi kuwa na mabaya. Kwa hiyo na pia tumeangalia udhaifu wao kwa sehemu gani. Kwa hiyo nadhani itakuwa ni mechi nzuri, itakuwa ni mechi nzuri ambayo itatawaliwa zaidi na mbinu ambazo hizo mbinu walimu tayari washatupa. Basi jukumu limebaki kwetu sisi wachezaji kwenda kutekeleza yale majukumu ambayo yataweza kutusaidia na kuweza kupata point tatu katika mchezo wa kesho.
Licha ya kwamba
Wamekuwa ni watu ambao wanatusapoti sana na sisi tunathamini mchango wao. Popote walipo Babati, Dar es Salaam na mikoa mingine, waendelee kuwa nasi, waendelee kutusapoti na sisi kadri ya siku zinavyokwenda tutazidi kupunguza makosa ili kuwapa furaha washabiki wetu.
Shukrani.